Ila tuna changamoto ya kwanza, changamoto yetu ya kwanza sisi ni barabara. Barabara ni mbovu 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 sana. Barabara yetu ya Mgwashi ni mbovu, kutoka Soni mpaka Mgwashi ni mbovu sana, ndio changamoto yetu ya Mgwashi. Lakini tunashukuru sana serikali ya Mama Samia kwa hospitali yake, yaani tunamshukuru ametuletea serikali nani hospitali yake kata ya Mgwashi.
Kwanza kabisa tuna shida ya miundombinu, maana mawasiliano ni barabara. Sasa barabara yetu ina changamoto, kwa hiyo tunamwomba mama atupambanie, apushi wawakilishi wetu wakija huko awawezeshe waje kutuchimbia hii barabara.
Hatunayo kuhusu barabara, pamoja na viongozi wa hali ya juu hawajafika Mgwashi.
Kwa sisi tumekusanyika hapa siku ya leo kwa sababu yeye kakaa siku moja kapata wazo, kasema nataka kwenda Mgwashi. Sasa sisi letu ni shukrani. Asante kwa kuamua kututembelea huku Mgwashi. Lakini kuna mambo makubwa matatu. La kwanza ni barabara. La pili ni barabara. La tatu ni nini? Barabara. Bahati nzuri mwenyekiti umeiona. Na hii ndio raha ya kupata wageni, kwa sababu si wanapita tena. Una bahati umepita leo, mvua haikunyesha. Lakini kwa Mgwashi ilivyo ambavyo umeiona, na kwa uchumi wa Mgwashi, huku watu wanalima kabeji, wanalima maharage, wanabidii sana. Hii barabara inamaliza uchumi wetu. Hii barabara inazorotesha ustawi wa watu wa Mgwashi. Barabara imekuwa ni tanuri la kuchoma fedha, kwa sababu kila mwaka inapangiwa fedha, inatengenezwa, inakuwa kama lami, inanyesha mvua, tunaanza upya. Inakuwa kama njia ya kupita ng'ombe.
Lakini nimekuja hapa, Mheshimiwa Mbunge akaniambia mna mambo makubwa matatu, kama vile ambavyo mimi nilikuwa na mambo makubwa matatu. Akasema jambo la kwanza ni barabara, la pili ni barabara, la tatu ni barabara. Nanyi mkashangilia sana kwa kupiga makofi kumuunga mkono mbunge wenu, kuonyesha kwamba hiyo ndio changamoto kubwa miongoni mwa changamoto kubwa kwenye jimbo hili la Bumbuli na kwenye kata hii ya Mgwashi. Nami niseme kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kwenye mkoa wa Tanga na niko mjumbe wa kamati kuu, tunakwenda kukaa kwa pamoja kutazama nini tunaweza kufanya ili changamoto hii iweze kuondoka kwa haraka. Lakini itakapokuwa na barabara nzuri, ina maana wapo mfanya biashara wa mazao mnaozalisha huku watakotoka maeneo mengine nje ya wilaya ya Lushoto, nje ya Bumbuli, wakaja huku kufanya biashara na nyinyi. Thamani ya mazao mnayoyalima maana yake atapanda bei na nyinyi mtajiingizia kipato kikubwa ili muendeshe familia zenu vizuri. Haya ndio makusudio ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hayo ndio makusudio ya Chama cha Mapinduzi.